Jamii nchini imeshauriwa kuwa na msimamo wa pamoja katika kupinga vitendo vya udhalilishaji vilivyoshamiri ndani ya visiwa vya Zanzibar ili kupunguza machungu kwa waathirika wa vitendo hivyo wakiwemo wanawake na watoto. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ametoa ushauri huo mara baada ya kukamilika kwa sala ya Ijumaa katika Masjidi ya Al-Twarika katika kijiji cha Karange Donge, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Hemed ameeleza azma ya serikali ya awamu ya 8 imelenga kuvitokomeza vitendo hivyo, ambapo hivi karibuni imechukua jitihada za maksudi kwa kuifanyia marekebisho sheria ya makosa ya udhalilishaji kwa lengo la kuondoa mianya ya kupatiwa dhamana watendaji wa makosa hayo.
Usije ukahangaika bure unakwenda kwa mkuu wa mkoa, mimi nataka mtoto wangu apate dhamana. Hakuna dhamana. Ukijua tu umejishughulisha na jambo hili, uwe mzee, uwe shekhe, uwe padri, uwe utakavyokuwa. Mmenisikia wazee wangu eh? Tumeondosha dhamana ya jambo hili. Maana ilikuwepo mwanzo, lakini ikawa kuna mtu nafikiri jaji mkuu ameachiwa, yeye anaweza akatoa. Kwa hiyo ikawa inatumika vibaya. Leo anadhalilisha mtu, kesho anaonekana mtaani. Leo mzee wa miaka 70, Mungu atuhifadhi, anakwenda kumbaka mtoto wa miaka 6, miaka 7. Katika neema ambayo tumepewa sana ni wanawake. Maana sisi tuna fursa ya kuoa mpaka 4, si ndivyo jamani? Nenda tu kaoe. Wewe nenda tu.
Akizungumzia suala la amani na utulivu, Mheshimiwa Hemed aliwaeleza waumini hao hawana budi kuendeleza na kuenzi tunu hii ya taifa kutokana na mchango mkubwa wa kushajihisha kupatikana kwa maendeleo sambamba na kuiwezesha jamii kutekeleza mambo ya kijamii ikiwemo masuala ya ibada. Akimaliza nasaha zake, makamu wa pili wa rais aliwaomba waumini hao kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuacha makatazo yote yaliyoainishwa na serikali ikiwemo vitendo vya rushwa, wizi, ubadhilifu, uzembe pamoja na udhalilishaji. Naye khatibu aliyetoa hutuba katika msikiti huo Ijumaa, Al-Ustaz Haji Ali Makame, aliwanasihi waumini kutimiza wajibu wao kwa kuendelea kushikamana na kushirikiana katika kuzidisha mapenzi miongoni mwao ili kupata matunda mema hapa duniani na kesho ahera.
Hayo ndiyo mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuyakamateni vyema, kwani hatari iliyopo kwa wale watakaoyaweka mafunzo hayo nyuma ya migongo yao, wakawa wanachukiana na kugombana kwa mambo ya kidunia tu, daima watakuwa hawana raha ya maisha, wamo katika wasiwasi tu na kuuana ovyo, mambo ambayo yatawapelekea na huko akhera kwenda kutumbukizwa katika moto mkali wa Jahannama.
Waumini hawa Masjidi ya Al-Twarika walifanya dua maalum ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ili Mwenyezi Mungu ampe nguvu za kuwatumikia wananchi na kuwaletea maendeleo.
Ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Mapema Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alifika nyumbani kwa Mzee Ali Ameri kumjulia hali na kubadilishana naye mawazo. Katika mazungumzo yao, Mzee Ali Ameri alimuomba Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kumfikishia salamu zake za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na makamu wake wa kwanza marehemu Maalim Seif Sharif Hamadi. Nikiripoti Kasimu Abdi, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.